Mada yetu ni kaifa taatharat al-umma au al-mujtama min al-aulama, namna gani jamii, umma umeathirika kutokana na utandawazi. Na tumesema athari zinagawanyika, kuna athari za aina mbili, kuna atharuhu al-ijabia, kuna athari za utandawazi chanya, hizi hatuzizungumzii, lakini leo sisi tunazungumzia atharuhu asalbia, athari za utandawazi hasi. Na leo tunazungumzia namna gani umma umeathirika katika upande wa malezi kutokana na utandawazi. Hakuna asiyejua kwamba zamani wazee wetu na hususan vijijini walikuwa wakichukua tahadhari namna ya kuwalea vijana wao. Kuna watu walikuwa wakipeleka sinema kule vijijini, wanawasha TV, wanaweka picha, vijana wanaenda wanalipia, wanaenda kuangalia. Vijana walikuwa wakizuiliwa na wazee katika kutazama filamu zile, filamu ambazo asilimia kubwa zinaleta mmomonyoko wa maadili. Katika zama hizi tulizokuwa nazo sasa hivi, TV zipo ndani ya majumba yetu, lakini kama haitoshi, kuna simu za mkononi ambazo inawezekana kwa namna moja ama nyingine, mzazi yeye mwenyewe kwa pesa yake aliyoihangaikia kwa jasho lake anamnunulia mwanawe simu, anaichukua kijana huyu simu, anamwambia hii itakusaidia unapokwenda huko, kama ni shule, kama ni wapi, inapotokea lolote basi uwasiliane na mimi. Lengo ni zuri, lakini hebu jaribu kutafakari, jaribu kuchunguza, jaribu kumfuatilia kijana wako. Ni kweli simu hii anaitumia katika malengo mahususi ambayo wewe umemwekea, au kuna malengo mengine makubwa zaidi ambayo ni mabaya yanambomoa? Ni wewe mwenyewe kuchukua tahadhari. Bilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa kabisa, baada ya huyu kijana kununuliwa simu, mzazi anaona yeye kashamaliza jukumu lake, hamfuatilii huyu kijana, simu hii anaitumiaje? Simu hii anaitumia kwa mazingira gani? Kijana huyu usiku wa manane anaitumia simu hii vibaya, simu inambomoa kimaadili, na mzazi huyu hajatenga muda, hajisikii tabu ikiwa hana muda wa kuamka usiku kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumsamehe makosa yake, aweze kumjalia, aweze kuilea vizuri familia yake, aweze kumjalia awe muadilifu katika familia yake. Nafasi hiyo hana, lakini hana nafasi pia ya kuwakagua wanawe, ya kuikagua familia yake kule ilikolala chumbani. Kweli watoto hawa wamelala au wanashughulika na mengineyo mtandaoni? Ndugu zangu Waislamu, hali ni mbaya katika jamii. Leo ukiingia katika mitandao ya kijamii utakutana na matangazo lukuki, utakuta kuna dawa inaitwa Ujana. Dawa hii imethibitishwa na serikali kwamba ni dawa imara. Utakutana na dawa sijui inatoka Kongo, utakutana na dawa kibao zinatangazwa katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia hizi dawa, matangazo haya kadiri yanavyokuwa mengi na dawa hizi kadiri zinavyokuwa nyingi, ni dalili ya kwamba umma umebomoka kisawasawa, umma umeathirika kwa asilimia kubwa. Kuna watu leo katika jamii wao wako mbali na familia zao. Mtu kila siku yeye anasafiri, kila siku anasafiri, akirudi nyumbani akikaa siku moja yeye na mke wake, siku ya pili anasafiri tena. Maelewano hakuna katika familia. Tatizo nini? Tatizo ni al-aulama, utandawazi umeiathiri jamii mpaka hizi dawa zinakuwa nyingi. Ni kwamba watu wameharibikiwa kisaikolojia. Nini kilichowabomoa? Ni mitandao, ni huu utandawazi, ni haya maendeleo tuliyokuwa nayo leo katika jamii. Hali ndio imefikia huko. Inafikia mahala leo sasa watu wanatafuta njia nyingine, ili mradi wanandoa waishi hivyo hivyo watakavyoishi tu, ili mradi ibaki jina kwamba mtu ana ndoa, binti kaolewa, kijana ameoa, lakini kiuhalisia ukifuatilia mambo hayako sawasawa. Nini tatizo? Hizi dawa mpaka zinakuwa nyingi, nini tatizo? Kwamba inawezekana kwamba watu wote wanaugua sana sukari? La.
Mtandao, website zinafanya kazi, zinatumika vipi? Zinatumika katika kuijenga jamii au zinatumika katika kuibomoa jamii? Vijana wa kiume, hali si shwari, hali haiko sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anatoa ruhusa kwa mwenye uwezo aoe watu wawili wawili, watu waoe watu wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Ikiwa mtu anahofia kutotenda uadilifu, basi aoe mmoja. Sasa hivi inawezekana hata katika huyo mmoja mwenyewe inawezekana mtu akashindwa kufanya uadilifu wa ndani. Vinginevyo ahakikishe zile dawa za ujana na nyinginezo awe anazitumia kisawa sawa. Ndugu zangu, kwa nini tumefikia huko? Ni utandawazi. Utandawazi umekuwa ni tatizo, imekuwa ni shida. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa anailea jamii, anailea mpaka katika maisha yao ya kila siku, anakagua jamii, jamii inaishije. Na ndio maana unakuta kuna mafundisho mbalimbali, watu wanakuja kwa Mtume, kila mmoja anamuuliza Mtume, anauliza swali, kila mmoja anajibiwa kutokana na tatizo lake aliyokuwa nalo. Sasa hivi watu hata kuwauliza maswali mashehe hawaulizi, hayapo hayo sasa hivi. Mtume alikuwa ni mwalimu na yeye mwenyewe kashasema, innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa kwenu kuja kuwa mwalimu. Mwalimu siku zote anafundisha kutokana na kila inachokihitajia jamii. Mwalimu bora ni yule anayefikisha elimu kutokana na ile hali halisi, yani anafikisha taaluma inayohitajika kwa wakati husika na mazingira husika na kwa jamii husika. Katika jamii tuliyokuwa nayo leo, kama kuna vitu ambavyo inatakiwa vijana wawekwe sawa, ni namna ya kuutumia utandawazi. Utandawazi sio tatizo, lakini